Misuli
Misuli. Misuli inafanyaje?
haina nguvu.
Haina nguvu. Ya kichwa, ya mikono, ya miguu.
Kuanzia hapa mpaka miguuni, mabega.
Kuanzia wapi? Mabega. Huyo ana shida gani?
Ana ameparalyze upande mmoja. Ameparalyze upande mmoja wa kushoto. Kulia.
Kulia kote.
Kulia ndio.
Okay. Huyu?
Anaumwa na shingo na kifua na mbavu.
Shingo. Shingo, kifua na mbavu.
Ndio.
Vunjika mguu unauma bado kwenye goti mpaka pale kwenye nyao ulipovunjika.
Umevunjika, umeanguka.
Niliteleza tu nikaanguka.
Mtumishi, mimi nina matatizo upande mmoja wa kushoto, pafu moja limejaa maji na nimeambiwa kuna operation, kuna vimbe kwenye kifua.
Kwa hiyo una shida uvimbe kwenye kifua ambayo inapelekea pafu kuwa na maji.
Yeah. Kwenye operation. Nishatolewa maji.
Umeshatolewa maji.
Nishatolewa mara ya kwanza na mara ya pili imetolewa juzi hapa NSK.
Okay. Mnajua Yesu ndio anayeponya? Si mnajua hiyo? Na wewe ni mali ya Yesu. Wewe sio mali yangu wala sio mali ya dini yako. Ni mali ya Yesu. Hakuna mtu aliyejiumba mwenyewe. Mungu ndio aliyewaumba. Kwa hiyo ni haki yenu kuponywa na Mungu. Wewe una shida gani?
Nilipata ajali, nilivunjika mguu.
Pata ajali. Umevunjika mguu.
Ndio.
Si umeungwa na madaktari?
Ndio.
Haujaunga?
Umeunga.
Umeunga.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo bado nini?
Ni sijaweza kutembea kupata nguvu.
Ile kutembea.
Yes.
Okay. Na baba yetu hapo?
Kuanzia macho, viuno vyote, nasikia mwili wote kabisa.
Hauna nguvu. Shika kifua chako hivi. Mungu, wewe ndiye Mungu mtenda miujiza. Zaidi yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Watu wako, angalia, hawakuwa na mateso walionayo sasa. Walikuwa wanafanya kazi zao wakikutumikia. Lakini sasa hawawezi kwa sababu wamepatwa na matatizo kwenye miili yao. Ulikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Kukiwepo na sababu yoyote, Yesu, naomba rehema juu yao. Kusiwepo na kizuizi tena. Naomba mamlaka yako yanayopita akili za wanadamu, nguvu zako zilizomfufua Lazaro siku ya nne wakati ananuka. Mungu wa Ibrahimu, ondoa mateso hayo kutoka sasa kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Waguse kwa utukufu wako na matendo yako yadhihirike kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Come out! Jesus name. Tiwe nguvu mishipa yako, tiwe nguvu mwili wako. In the mighty name of Jesus. Fungua mateso yaondoke ya kupoza kwa nguvu ya jina la Yesu. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. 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 Funguliwa na mapafu yako. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, mauti iondoke. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, awe mzima tena mifupa yake, awe mzima tena macho yake, na mwili wake utiwe nguvu. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, sema amen. Uko huru. Chochote ambacho unaweza kufanya, fanya sasa. Kwa uwezi kufanya, fanya. Ulikuwa uwezi kupeleka hatua, anza kupeleka hatua. Anza tu, usiogope.